Kwanza ili kuhakikisha kwamba hili halijirudii.
Sasa hivi tuko kwenye mikutano ya kampeni, sawa?
Naam.
Ndio wakati mwafaka, kwa sababu uchaguzi ni kumalizia.
Naam.
Katika hii mikutano ya kampeni, wagombea na vyama vya siasa vihakikishe kwamba mahitaji ya watu wenye ulemavu kwa aina zao zote yanazingatiwa katika mikutano husika ya kampeni, yazingatiwe. Na pale ambapo chama labda kitakuwa hakina uelewa wa kutosha juu ya masuala ya watu wenye ulemavu, yafike ofisi ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu ambayo kwa sasa hivi yako mtaa wa Luthuli pale jirani na hospitali ya Ocean Road.
Naam.
Wafike pale watapata taarifa kamili juu ya haki na ustawi wa watu wenye ulemavu. Sawa. Lakini kabla sijamaliza, nilikuwa nataka nijaribu kuzungumza kitu ambacho ni muhimu sana kukiona, hususan tunapozungumza na watu wenye ulemavu.
Bila shaka. Naam.
Labda tumesema mahitaji maalum, si ndio?
Naam.
Sisi watu wenye ulemavu tunapokuwa katika kundi la mahitaji maalum, tunafikiri kuna vitu ambavyo vinaweza visizingatiwe. Kwa hiyo tunahitaji tutambulike watu wenye ulemavu, kwa sababu ndani yetu watu wenye mahitaji maalum wapo.
Wapo. Naam.
Kwa mfano kuna watu wenye HIV AIDS, tuna watoto watukutu wapo wenye ulemavu, wapo kina mama wapo.
Naam.
Kwa hiyo tunahitaji kundi letu litambulike kama linavyojitegemea, kundi la watu wenye ulemavu.
Ulemavu. Naam.
Na tukisema kundi la watu wenye ulemavu, basi tutatafuta namna gani mahitaji ya watu wenye ulemavu kwa aina tofauti tofauti za ulemavu watazipata kwa wao, ili waweze kushiriki vyema uchaguzi, kuchagua na kuchaguliwa.
Sawa sawa. Nikushukuru sana, nafikiri imeeleweka vizuri, lakini nimeguswa sana na hili swala la mgombea akizungumza vibaya kuhusu mgombea mwenye ualbino. Hili nadhani ni sawa na ulichokizungumza. Sasa tunaliweka kwenye eneo gani ikiwa anaweza kadiriki mtu kuzungumza kwa uzito kiasi hicho, akimkandamiza mwenzie kwa kupitia ulemavu? Ni swala la kimaadili au ni nini? Tunalitazama vipi hili?
Yani ndo wakati mwingine napata shida, ndio maana nikasema hawa wanapaswa kupewa elimu ili kujua, kwa sababu wakati mwingine unakuwa na ile kitu kiburi cha kudharau mtu.
Elimu.
Unajua, si unaona mtu anaweza kumdharau mtu kwa sababu ya ulemavu. Mwingine anaweza kumdharau kwa sababu ni mfupi, mnene, ana kitumbo tu, akamtafutia jina akampachika nalo.
Naam. Naam.
Mwingine kwa sababu mrefu tu, mwingine kwa sababu ana asili fulani tu akamwita ponjoro, sijui nani. Sasa hii inakuwa ngumu zaidi, mbaya zaidi inaponasibika na jambo ambalo mtu ni jaala amepewa na Mungu. Unajua, kuwa na kitumbo au kutokuwa na kitumbo kunaweza kuchangiwa na tabia ya mtu binafsi kwenye kula na mambo mengine, hafanyi mazoezi na vitu vingine, lakini ulemavu mtu kapewa na Mungu.
Naam. Sahihi.
Sasa mimi nafikiri kwanza ni kukosa hata hofu ya Mungu, ni kukosa kuto kujua imani ya dini. Pengine wengine hawana hizo imani. Kwa sababu kama una imani ya Mungu unawezaje kumsema mtu kiasi hicho? Ndio maana nikasema hawa pamoja na hizi elimu za kidunia wanapaswa kufundishwa miiko na maadili ya uongozi. Leo ukimsema mlemavu unawazungumza zaidi ya watu milioni 5.3, sawa na asilimia 11 point ya Watanzania wote. Unawazungumza takriban watu 49,000 walioandikishwa kupiga kura ambao ni walemavu. Sasa kwa sababu ya mtu mmoja unaweza kuwa umelidhalilisha kundi la walemavu zaidi ya milioni 5. Ukimsema mwenye ualbino mmoja ni sawa na kuwa umewazungumza wenye ualbino wangapi sijui. Umezungumza hapa idadi ya watu ya viziwi,
Idadi ya milioni 7.
Naam.
wenye uziwi. Ukimsema mmoja ukasema huyu kiziwi, huyu hivi, huyu hivi hivi hivi, ni sawa na kuwa unawazungumza watu kwa maelfu, wakati mwingine milioni 1 point something. Sasa kwangu mimi ni kutokuelewa, kwa sababu kama unaelewa huwezi kulidharau kundi lolote, kwa sababu wewe mwisho wa siku unawahitaji walevi, unawahitaji wacheza ngoma, unawahitaji wacheza kamari, unawahitaji mashehe, unawahitaji wanawazuoni, unawahitaji mapadri, unayahitaji makundi yote mwisho wa siku ya kupigia kura.
Naam.
Na kura usiitizame kwa yule anayepiga tu, itazame na kwa walioko nyuma yake. Sheikh Abdullahi akija kupiga kura, Kama ana watoto 7 nyumbani ambao hawajafika miaka 18, manake yeye anabeba kura za wale wote. Sasa walemavu, watu wenye ulemavu 49,000 waliojiandikisha kupiga kura, wakija kupiga kura wanapiga kura kwa niaba ya watu wenye ulemavu milioni 5.3.
Naam.
Unawezaje kumdharau? Sasa ndio ni kuto kujitambua.
Sawa sawa.
Ndio maana nikasema hawa wanahitaji kupewa elimu.
Sawa sawa.
Kuna elimu ile tunasema hizi elimu za uraia, masuala ya kijamii. Na kiongozi mzuri ni anayejua jamii anayotaka kuiongoza ikoje, maisha yake, historia yake, tamaduni zake, mahitaji ya wananchi wake. Huwezi tu kuja kuongoza kwa sababu tu kusema nitajenga barabara. Watu wanahitaji ustawi wa jamii yao. Juzi nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, nikamwambia hizi sera zote unazoziona, maji, umeme, barabara, elimu, afya, yote zinaingia kwenye kapu hili moja, ustawi wa jamii. Na kuistawisha jamii ni pamoja na kuzingatia mila, desturi, silka na tamaduni za watu hao. Sasa mtu ukija tu na maneno maneno ya ajabu ajabu, ndio maana tunajiuliza huyu naye anataka kuwa kiongozi? Mtu ambaye una uwezo, kiongozi hutakiwi kumdharau hata mnyama. Seuze kumdharau mwanadamu ambaye kwa kupitia yeye unaweza kuwa umelidharau kundi zima la watu.
Zima kubwa.
Kiongozi unakuwaje na dharau?
Sasa hiyo kweli changamoto. Pengine Abdillahi, cha mwisho cha kuzungumza na Tanzania kuhusu eneo lako kwa ujumla wake kabla hatujaaga.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi cha kwanza nizungumzia amani.
Naam.
Uvunjifu wa amani, waathirika wa kwanza ni watu wenye ulemavu kwa sababu kubwa sana zifuatazo. Kwa mfano, inatangazwa tangazo, jamani sogeeni katika eneo lilipo sio salama. Huyu kiziwi anapataje taarifa? Kwa hiyo athari itakuja kumkuta pale alipo. Lakini lingine ni muhimu sana kwa wenzetu ambao wasioona kabisa na sisi wenye uono hafifu. Pale ambapo panatokea na tatizo, unajiuliza nakimbilia wapi? Kulia, kushoto. Inawezekana kule kwenye tatizo ndipo ambapo pakawa na shida kubwa zaidi. Na la wengine naweza kuzungumzia na aina zingine za ulemavu, lakini kiona moja kwa moja walemavu wa viungo. Hivi mtu hana uwezo wa kutembea kwa miguu yake. Inatokea amani, inatokea uvunjifu wa amani, ili ajiokoe akimbie, anawezaje kuondoka katika hiyo hali? Kwa hiyo hii ukiangalia kwa upana wake, uvunjifu wa amani unasababisha ulemavu zaidi kwa wenye ulemavu, lakini unatengeneza aina zingine za wenye ulemavu.
Naam.
Kwa hiyo swala la amani liangaliwe kwa macho mapana sana. Na tunapozungumzia amani, amani haitokani na fujo, ni tokeo la mazingira ya maandalizi ya uvunjifu wa amani. Kwa mfano mimi nikisema nitakuua, si ndio?
Naam.
Tayari nimeshatengeneza nini kitu ambacho hatari, kwamba watu wanashtuka kwamba nitaua. Kwa hiyo kile kitendo nitaua, je, nikishaua inakuwaje? Hatari inakuwa ni kubwa zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo wenzetu wanaokwenda kwenye mikutano ya kampeni, wagombea na watu wafuasi wa vyama vinavyogombea na vyama vyote vya siasa na vya kijamii, tulione swala la kuweza kuangalia amani, tuliangalie kwa upana, tusiangalie kwa jicho la kutaka kumwathiri mtu mmoja tu, kumbe unaathiri kundi kubwa sana. Kwa hiyo hilo ninaomba sana sana jamii iweze kulizingatia. Kingine ambacho labda niweze kukizungumza, tunapozungumzia uelewa, tunazungumzia maandalizi.
Naam.
Ili tupate wagombea wazuri siku za usoni, lazima tuangalie mahitaji ya hawa watoto wenye ulemavu.
Naam.
Kipindi hiki ni mwezi huu wa 9, tunapokwenda kwenye uchaguzi mwaka huu, lakini vile vile wazazi wanatakiwa kuhakikisha kwamba watoto wenye ualbino na watoto wa aina zingine za ulemavu wanawaandikisha shuleni ili waweze wakapata haki ya msingi ya elimu, baadaye na wao waje kuwa viongozi bora wa kugombea katika miaka 15 20 ijayo.
Naam. Ijayo. Naam. Asante sana. Kwako Said Miraj. Nafikiri kabla hatujasikia la mno, labda kwa mtazamo wako, iwapo wagombea wote wangekaa kwenye kiti cha maadili na kutumia lugha ya hekima na hoja pekee, taifa lingepata faida gani kwa muda mfupi na muda mrefu vile vile?
Kusingekuwa na kuhamisha mawazo ya watu Kuyapeleka kufikiria kwenye vitu vyenye tija ya muda mfupi au kuwatia hofu na wasiwasi. Maana yake wagombea wengelazimika kuzungumza sera na wananchi wengepima sera zao kuona kama zinaakisi mahitaji yao, kwamba je, zinaweza kuwa mwarobaini wa matatizo yao, na hatimaye wengeliweza kupata viongozi wazuri. Na viongozi wazuri watu wasitazame kwa daraja moja tu ya urais. Unajua watu wengi kwenye chaguzi hizi wanatazama mbio za urais na wakasahau wakati mwingine kwenye ngazi kama ya udiwani au wanatazama mbio za ubunge. Kwangu mimi mafanikio ya kwanza kwa wapiga kura ni kuchagua diwani mzuri. Na diwani mzuri ni yule yeye mwenyewe binafsi yake anayeweza kuwa sababu ya wao kupata maendeleo. Pili, chama anachotoka, kwa sababu huyu amedhaminiwa na chama na hichi chama ndio kilichompa sera.
Naam. Chama, naam.
Wajua watu hawafahamu kama hakuna mgombea anakuja na ilani yake, mgombea anakuja na ilani ya chama chake.
Chama.
Na ukiona mgombea na mambo mengi anaeleza yake mwenyewe binafsi, kuwa na shaka naye, ina maana haziamini zile sera na ahadi zilizoandaliwa na chama chake mpaka anakuja na za kwake binafsi. Mgombea mzuri ni yule anayekuja na yale yaliyomo kwenye ilani ya chama chake, na mwisho akiona kuna ziada, lakini haiwezekani percentage ya ziada iwe kubwa kuliko ile iliyoandaliwa mapema.
Naam.
Ina maana hao waliokaa wakafikiri, wakafanya tafiti, wakaandika ile ilani, wakakupa wewe, wakakukabidhi kwa sherehe, nenda kainadi, wote hao walikosea, mwenye akili ni wewe. Na hii ndio shida ya kuokota wagombea. Ukiwa na wagombea mapema, maana yake na wao wanapata kushiriki kwa ilani inapoandaliwa. Mimi navijua vyama, wagombea ni makatibu wakuu, wagombea ni wenye viti, wagombea ni viongozi katika vyama. Huwezi kuniambia wale hawakupata fursa ya kushiriki kuandaa ilani za vyama. Mgombea anapokuja kuokotwa tu dakika mwisho anakuta watu wana mambo yao, wana ilani yao na kila kitu. Yeye akija anageuka kocha sasa wa mpira, anasema huyu aliposajiliwa sikuwepo, huyu hanifai. Yaani anaanza kuzikataa baadhi ya sera, anaanza kukataa baadhi ya ahadi.
Naam.
Mwisho nimalizie alipomalizia mwenzangu Sheikh Abdullahi
Naam, naam.
kwenye suala hili la amani. Nchi nyingi duniani zinaingia kwenye machafuko katika kutafuta viongozi nyakati za uchaguzi. Hata pale Zanzibar tumeshapitia sisi machafuko mpaka maandamano yale ya Januari 21 watu wakafa na nini, yote ni kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi.
Naam. Naam.
Na matokeo ya uchaguzi yanaweza kuharibika kwa mambo yafuatayo. Yanaweza kuharibika kwa tume isipokuwa makini na kufanya kazi kwa uadilifu. Yanaweza kuharibika kwa viongozi wa siasa wanapoamini wanavyotaka wao lazima viwe hivyo hivyo. Mtu akiambiwa kashindwa anatafuta visingizio. Na yanatokea kwa kuwa na wananchi wasiokuwa na ajenda au misimamo ya mahitaji yao, wanaoishi kwa maneno ya kuambiwa na viongozi. Unajua wananchi wakijitambua, kiongozi anaweza kaambia tuingie barabarani. Wananchi kaambia hatujaona sababu ya kuingia barabarani. Kama vipi nenda mwenyewe. Kiongozi anajikuta na watu 30 tu nyuma. Anajua kama kumbe nimekataliwa, hoja yangu haikukubaliwa. Sasa Watanzania lazima wafike pahala wasiishi kwa maelekezo ya watu. Kiongozi mzuri ni yule atakayesimamia matakwa yao wao, sio aje na matakwa yake yeye awatake wananchi wafate matakwa yake yeye. Kwangu mimi kiongozi mzuri ni yule atakayeniongoza kufikia malengo yangu. Sasa Watanzania wajiulize malengo yao ni nini? Kama malengo yao ni maendeleo, kama malengo yao ni kubaki na amani yao, kama maendeleo yao ni kuheshimu kwa misingi ya demokrasia, kuheshimika kwa utawala bora, wachague kiongozi anayeweza kuwafikisha hapo. Sasa ikiwa wewe malengo yako upate utulivu, upate amani, upate mafanikio, lakini anakuja mtu ana advocate kwenye kukupeleka kwenye vurugu, halafu unamuunga mkono, ina maana hata wewe mwenyewe hujui malengo yako ni yapi. Tuwafanye viongozi watufate sisi, sio sisi tuwafate wao. Wao waje na mbinu za kututatulia matatizo yetu tulionayo, na sio wayatumie matatizo yetu wao kupata wanayo yataka. Hiyo ndio nasaha zangu.
Sawa sawa, nashukuru sana mzee Miraji, nashukuru sana ndugu Abdullahi. Tumekuwa pamoja na umekuwa ni wakati mzuri sana.
Naam, mtazamaji wa Crown TV, ulikuwa ukitazama kipindi maalum cha Dondosha Kura Yako, na imani umejifunza vya kutosha, na kama hujajifunza vile vile bado tupo. Kama haijatosha, na imani umejifunza, kama haijatosha tutakuwepo hapa kesho, kesho kutwa mpaka Ijumaa vile vile. Hivyo endelea kuwa karibu na Crown TV channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam cha Dishi, lakini vile vile kwa wale ambao mnatufuatilia online kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Crown Media, na kwenye social media platforms zetu ambazo ni Instagram, Facebook na X vile vile. Mimi ni Harun Tambo, nilikuwa na Said Miraj pamoja na ndugu Abdillahi Omar, na tumejadili mengi kwa kina zaidi. Asante kwa wakati wako, kwa muda wako, na karibu tena, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Crown Media. Kwa heri.
Kura yako. Ebane, nimesemaje?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.